Ni kweli jukumu la mwanamume ni kuihudumia familia na kumhudumia mwanamke, kwa sababu mwanamke anahitaji mapambo, mavazi, anahitaji naye ajisikie, kwa sababu kupendeza kwa mwanamke ni heshima kwa mwanamume. Lakini mwanamume ambaye ataishi na mwanamke anayependa pesa anaweza akamchukia kwa sababu zifuatazo. Mwanamke anayependa pesa, tafsiri yake mahusiano yenu yanakuwa hayana dhamana, kwani anapotokezea mwanamume mwenye uwezo zaidi ya yule alionaye, mahusiano haya yanaweza kuwa yako hatarini. Ndio maana wanaume wanaogopa. Lakini mwanamke anayependa pesa sana anakuwa anapenda kulalamika na kusikitika mara kwa mara, na malalamiko yake zaidi yanaonesha ishara ile ya kuwa anahitaji pesa na pesa na pesa. Hali hii inamfanya mwanamume apate maumivu makali, na pengine kazi anazozifanya ni ngumu na zinaumiza zaidi. Lakini vile vile mwanamume hapendi mwanamke mwenye kupenda pesa kwa sababu wengi wao wanakuwa pia wana tabia ya mkono mkono, yaani wizi. Inawezekana mwenyewe kaeka pesa, mwanamke akachukua moja akachomona akautumia kwa maslahi yake binafsi. Tabia hii inawakera sana wanaume. Lakini wanawake wenye tabia ya kupenda pesa sana wana tabia ya uongo. Wakati mwingine anaweza kuambia ana shida fulani, wala hana shida ile anayokuambia, pengine anafanya jambo jingine. Hii nayo ni tabia mbaya sana. Lakini mwanamke ambaye anapenda pesa sana katika mahusiano anakuwa ana mood swing. Siku ambayo una pesa yeye anafurahi, siku unamwambia huna pesa yeye anakasirika. Siku anajua mwisho wa mwezi ndo anakuwa rafiki, siku ambayo anajua wewe huna pesa anakuwa adui. Sasa mwanamume hapendi mwanamke anayependa pesa. Na kuna athari kadhaa zinazowafanya wanaume au zinazopelekea wanaume kuwachukia wanawake hao. Athari moja kubwa, mwanamume ataweka distance, masafa wewe na yeye. Lakini vile vile atakuwa anaishi na anxiety, hofu, anajua mimi time yote mimi nitapinduliwa. Lakini kubwa kuliko lote, mwanamke anayependa pesa vile vile anaambatana na tabia ya kupenda mambo makubwa, na pengine uwezo wa mumeo ni mdogo. Hali hii inahatarisha usalama na ustawi wa ndoa. Wewe mwanamke, acha tabia ya kupenda pesa ili kuweza kulinda utu wako.